Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Mwanasheria Fatma Karume naye aingilia kati swala la Makonda na Pierre. Mwanafamilia wangu, ili usiwe unapitwa na habari zetu, tafadhali hakikisha umesubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Ebana, swala linalotrend right now kwenye mitandao ya kijamii, magazeti na media mbalimbali ni lile la Pierre Liquid juu ya kauli alizozitoa Mheshimiwa Paul Makonda na mambo yaliyokuja kuendelea mbeleni kwa Pierre, ikiwa ni pamoja na kuonekana kusapotiwa na watu wengi, kualikwa bungeni, kuonana na waziri mkuu na pia kuhaidiwa nafasi ya ndege kwenda na wabunge kutazama moja kwa moja mechi ya Taifa Stars huko Misri kwenye AFCON. Pierre Liquid amejipatia umaarufu mkubwa kwa staili yake ya maneno yanayochekesha na kufurahisha wengi na ile slogani yake ya kilevi. Tukiachana na huko sasa, ni kwamba hivi karibuni kwenye harambee ya kuichangia Kisarawe iliyoandaliwa na mkuu wa wilaya hiyo Jokate Mwegelo, ambaye Jokate Mwegelo aliwaalika watu mbalimbali akiwemo Pierre na wengine wengi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alitoa kauli ambayo ilichukuliwa na wengi kuwa inamhusu mchekeshaji huyo Pierre Liquid, ambayo kauli hiyo ilikuja kuleta gumzo mitandaoni na kwa watu mbalimbali. Tuliona wasanii, wanasiasa, waheshimiwa na hata watu wa kawaida kuingilia kauli ile na kusema chochote kwa Pierre. Na hivi sasa mwanasheria naye ameingilia na kusema kitu. Mwanasheria Fatma Karume naye ameingilia kati swala la Makonda na Pierre. Rais wa chama cha wanasheria nchini TLS Fatma Karume amesema kuwa Watanzania wamemtetea Pierre kwa kuwa ni haki ya binadamu kuishi maisha anayotaka yeye. Akipiga story na Big Chao kwenye Planet Bongo ya East Africa Radio, Karume amesema kuwa anachokifanya mchekeshaji huyo ni sahihi na havunji sheria za nchi. Pierre mimi nimechelewa kumjua kwani sijamjua mapema hadi pale alipoitwa hovyo, amesema Karume. Akizungumzia namna Pierre alivyoambiwa kuwa ni mmoja kati ya watu wa hovyo, amesema kuwa anatakiwa kumshukuru Makonda kwa kuwa amefanikiwa kumpiga teke lililomuongezea hatua. Hayo yanajiri ikiwa zimepita siku kadhaa tangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kutoa kauli ya kukosoa tabia ya watu kuvipa. Hayo yamejiri ikiwa zimepita siku kadhaa tangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda kutoa kauli ya kukosoa tabia ya watu kuvipa mwitikio mkubwa vitu visivyo na msingi, akitolea mfano mchekeshaji huyo aliyejizolea umaarufu kwenye vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii. Katika hafla iliyoandaliwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo, ambayo ilikuwa na malengo ya kutokomeza zero katika wilaya hiyo, Makonda alisema kwamba watu wa hovyo kama Pierre hawapaswi kupewa nafasi kwenye vyombo vya habari, hali iliyozua gumzo kubwa. Miongoni mwa kauli hizo, Makonda alisema wakina mama kama hao wanaojituma na kuhangaika kwa ajili ya watoto wao ndio tuwape kipaumbele, sio hawa walevi walevi. Yaani unakuwa na taifa ambalo watu wa hovyo ndio wanakuwa maarufu. Mtazamaji wangu, una lipi la kusema juu ya kauli hii? Niachie komenti yako na mimi nitaisoma. Naitwa Princess Kiuli 17 kutoka Limo Media. Asante.